Sasa bwana, jana mwanamuziki Zuchu alizungumza kwamba kuna mpango wa kuandaa milioni 100 kwa ajili ya matibabu ya mguu wa mwanamuziki Anjella. Unafahamu kabisa Anjella ndo tatizo lake la mguu lile, nadhani wengi wanafahamu. Hasa Zuchu anasema kwamba lazima ipatikane milioni 100 ili kumweka fiti mwanamuziki Anjella aendelee na muziki wake. Huwezi kufanya muziki ukiwa na changamoto ya hapa na pale. Na ndio maana Anjella ameanza, na ndio maana Zuchu ameanza kumpa ndinga kwanza.
Kwanza awali ya yote, masuala ya Anjella kupewa gari na haya masuala ya Anjella kupelekwa hospitali na hiyo milioni 100 iliyotamkwa, wote wawili kuanzia Anjella, Zuchu wanatakiwa wamshukuru Konde Boy. Nasema na narudia tena, wote wawili Anjella, Zuchu na wote wanaomsaidia Anjella kwenda Marekani, jambo la kwanza wanatakiwa kumshukuru Konde Boy. Harmonize ndo alikuwa msingi wa kila kitu.
Anjella.
Yes. Msingi wa Harmonize ndo umemtengeneza Anjella. Yaani msingi wa Anjella upo kwa Harmonize.
Foundation.
Nani angemjua Anjella kama na matatizo ya mguu kama sio Anjella kusainiwa Konde Gang? Nani angemfahamu ulimwengu huu kumtamka Anjella kwenye kiwanda cha muziki kwa ukubwa kama sio Harmonize? Unajua, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Harmonize alifanya alichoweza kukifanya kwa Anjella. Kumpromote na kumfanya Anjella kuwa mkubwa ndiko ambako kumepelekea Anjella leo amepewa gari, hata kama kapewa kinafiki lakini ndo kapewa. Harmonize kumtambulisha Anjella Konde Gang ndiko ambako wengine wameona na wenyewe wampeleke hospitali kutokana na matatizo ya miguu. Nani angejua kama Anjella anaumwa? Nani angejua kama Anjella anahitaji msaada kama sio Harmonize kumtambulisha kwenye ulimwengu wa Bongo Flava? Kwa hiyo jambo la kwanza mimi nilitegemea pale Anjella kumuona akishukuru Konde Gang na akimshukuru Harmonize.
Pale jana pale.
Ndio huyo Zuchu kamjulia wapi Anjella? Zuchu ambaye saizi amemzawadia gari Anjella na amesema kwamba anapiga harambee kwa ajili ya kumpeleka Anjella hospitali. Wamemjulia wapi huyo Zuchu? Wasafi nzima na Zuchu wamemjulia wapi Anjella?
Jamani, walimjulia wapi?
Wamemjulia Konde Gang. Kama umemjulia mtu Konde Gang, maana yake kumbe Harmonize anazo jitihada alizozifanya. Ila binadamu huwa tuna kasumba ya kuhesabu yale mema tu. Binadamu huwa tuna kasumba ya kuhesabu yale mabaya tu.
Mabaya tu ndio yanahesabika siku zote.
Yaani binadamu siku zote sisi tunahesabu mabaya, mema tunayaweka pembeni. Lakini jana nilitamani kumsikia Anjella kwa kauli yake na kinywa chake akitamka, namshukuru sana Harmonize, nashukuru timu ya Konde Gang, na ishukuru Konde Gang kwa ujumla, ndio wamemfanya kuwa Anjella. Hao Wasafi na Zuchu wasingemuona kama sio Harmonize. Kwa hiyo shukrani za dhati kabisa zilipaswa kwenda kwa Harmonize pamoja na Konde Gang kwa ujumla. Huyo ni Anjella. Hata Zuchu pia alipaswa kumshukuru Harmonize kwa kile alichokifanya, kwa sababu yeye Zuchu kama sio Harmonize asingemjua Anjella. Binadamu sasa hivi hatuna shukrani. Siku hizi kauli mbiu tenda wema nenda zako. Siku hizi ukimsaidia mtu kwa asilimia 99.9, ukakosa asilimia 1, wanakuhesabu wewe kama mkosefu. Zile 99 zote wanaweka pembeni.
Okay. Sawa. Nadhani baada ya mwanamuziki Zuchu kumzawadia ndinga mwanamuziki Anjella, wengi wameona kama Harmonize hakufanya ama hakuonyesha msaada wowote kwa mwanamuziki Anjella, ndio maana wamejitokeza watu kwa ajili ya kumzawadia ndinga na kufanya harambee ya kupata milioni 100 ili atibiwe mguu.
Kama Harmonize hakufanya msaada, au watu wamemjuaje Anjella? Wamemjuaje Anjella kama Harmonize hakufanya msaada? Kama Harmonize hakufanya msaada, nenda kapitia account ya Anjella, ina followers wangapi? Do you think Anjella angewapata au kama sio Konde Gang?
Lakini unafahamu kabisa kwamba wakati Anjella yuko kule, Kuna watu kama wa upande wa pili hivi walianza kuzungumza kwamba sijui kuna watu nani wanaweza kukupeleka sijui wapi wapi. Nadhani kunaona zile sekeseke.
Natambua hizo issue za Anjella kuhusishwa na upande wa pili zimeanza tangu akiwa Konde Gang. Umeelewa? Na upo uwezekano watu wanasema ndio waliomvuruga akili.
Wewe
Yes, hatuna uhakika, lakini inasemekana mitandaoni ndio waliomvuruga akili Anjella mpaka kutoka Konde Gang.
ondoka huko.
Yes. Sasa mimi nachoweza kukisema ni kwamba kwanza tusiangalie saizi kuna nini na nini na nini kilichotokea. Jambo la kwanza, tumsaidie Anjella, maana nimesikia huko kuna harambee. Sisi ni Watanzania, sisi ni watoto wa Afrika, we have to love each other, tusapotiane. Kwa hiyo kwanza kwangu mimi tuache kwanza kukaguana nani alikosea na nani alipatia, tumsapoti Anjella, hiyo milioni 100 ipatikane, akatibiwe, arudi aendelee na muziki wake.
Nataka tufahamu kitu kimoja. Unadhani Harmonize Konde Boy baada ya kuona Zuchu amemzawadia ndinga Anjella, Harmonize anaweza kuwa labda amenoti kitu gani kwenye akili yake?
Tumenoti kabisa kwamba Harmonize ni shujaa, lakini Harmonize ana jicho la kupick talent. Tumenoti kwamba Harmonize anaweza kutumika kama daraja pia. Yes. Why? Kwani hakuna watu wengine wanahitaji msaada nje ya Anjella? Kwa nini msaada umeelekea kwa Anjella ambaye alikuwa Konde Gang? Tafsiri Harmonize alifanya kazi kubwa sana ya kumfanya Anjella ang'ae. Na Harmonize ndiye aliyevumbua watu kujua kwamba Anjella ana tatizo la mguu, ni Harmonize. Kwa hiyo hata hicho kitendo cha kugundua kwamba huyu ana tatizo la mguu, anahitaji tiba na mimi nitamtibia, tunapaswa kumpongeza Harmonize kwa uthubutu huo. Wakati Harmonize ametoka upande wa pili, ndio wakati Harmonize amelipa milioni 600. Kwa hiyo upo uwezekano kiuchumi Harmonize hakuwa sawa, aliahidi, lakini kiuchumi upo uwezekano hakuwa sawa, alikuwa anajiseti baada ya kufidia gap kubwa sana ambalo amelipa upande wa pili. Kwa hiyo huenda tungeshangaa labda mwaka wa 3, wa 4 Harmonize angempeleka Anjella hospitali. Si unanielewa? Mtu hawezi kuongea from nowhere. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu, tunaongea vitu vingi sana, tunazungumza vitu vingi sana, lakini tusisahau kumshukuru Harmonize ambaye amesababisha leo hii Watanzania na ulimwengu kwa ujumla tunamjua Anjella. Hatujamjua Anjella kwa yeye mwenyewe kujipeleka sokoni. Tumemjua Anjella na kumfahamu Anjella kwa juhudi kubwa ambazo Harmonize amezifanya. Kama Harmonize amefanya hizo jitihada zote za Anjella kujulikana na kuwa maarufu, kwa nini tunashindwa kumrecognize? Kwa nini tunashindwa kutambua umuhimu wa Harmonize alioufanya kwa Anjella? Ndio kasumba yetu sisi watu wa Afrika.
Nadhani uliona pale mwanamuziki Anjella alimwaga machozi baada ya kuona ile Impreza ndinga ile. Anjella alimwaga machozi yakamaanisha kwamba hajawahi kufanyiwa msaada mkubwa kama ule.
Sio kweli. Sio kweli.
Yale machozi ya Anjella wewe uliyaonaje?
Nikuulize swali. Brand ya Anjella na lile gari alilopewa ni kitu gani kina thamani kubwa? Brand aliyokuwa nayo Anjella na ile gari aliyopewa, kitu gani kina thamani kubwa?
Labda watazamaji watadondosha comment, maana kila mtu na mtizamo wake.
Harmonize amemfanya Anjella kuwa brand. No matter walishindwana, huwezi kujua, hiyo ni kesi ya wawili. Lakini kitendo cha Harmonize kumfanya Anjella kuwa brand, kuwa mkubwa, ni kitendo ambacho tunapaswa kumshukuru sana Harmonize.
Kwa
Lakini pia kupitia Harmonize kumfanya Anjella kuwa brand ndo kumepelekea upande wa pili wamemuona Anjella.
hiyo kumbe hapa kuna mtu anatumia brand ya mtu hapa.
Of course, utakapomzungumzia Anjella lazima uzungumzie Konde Gang, lazima umzungumzie Harmonize. Huwezi kukwepa kumzungumzia Anjella bila kuhusisha Konde Gang au kumhusisha Harmonize. Huwezi. Unaanzaje?
Jana tulisahau kuuliza swali mambo ya kadi ya gari pale, Anjella ameingia kwenye ndinga, ameendesha kidogo, lakini tulisahau kuuliza kadi inasoma jina la nani.
Kwenye mambo ya kadi na nini, mimi sina wasiwasi. Vile ni vitu vidogo, Zuchu anaweza kuvimudu, Diamond anaweza kuvimudu, mimi sina wasiwasi sana katika hilo. Lakini swala langu mimi ni wao kusahau kumshukuru Konde Boy.
Bwana, cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Issue ni kwamba mwanamuziki Zuchu alizungumza siku ya jana kwamba ataweka harambee ya kumchangia mrembo huyo mwanamuziki Anjella ipatikane milioni 100 kwa ajili ya matibabu ya mguu wake. Sasa Mr. Pimbi amezungumza kwake, na wewe mtazamaji una nafasi bwana, unaweza ukascroll hapo chini bwana, ukadondosha comment chochote kile ambacho mtazamaji kinakujia kwenye akili yako, dondosha ili mambo yaweze kwenda sawa. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi, asante sana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.